Maneno haya aliyasema Bwana Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni maneno yenye nguvu aliyotamka Bwana Yesu kipindi anauelekea msalaba, ili aweze kuniokoa mimi na wewe tuiache dhambi. Maneno hayo yanatukumbusha kumtambua Mungu wa kweli. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu alisulubiwa na kuadhibiwa pasipo kosa la maana kibinadamu. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna nafsi alikuwa anaitafuta. Je, ni nafsi gani ambayo alikuwa anaitafuta Bwana Yesu? Ni nafsi iliyopotea. Ni nafsi ambayo ilitizama mambo ya dunia. Ni nafsi ambayo ilisahau ibada. Ni nafsi ambayo iliona mambo ya Mungu ni kama mambo ya upuzi tu. Ni nafsi ambayo inaweza kukubali kubadilika. Bwana Yesu alituonesha kwamba kuna maisha mengine baada haya, pale alipotambulisha nafasi ya utawala wake, ya kwamba utawala wake si wa dunia hii. Aliposema nasi katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 18 na ule mstari wa 36, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Jambo hili linaonyesha kwamba kuna ufalme ambao Bwana Yesu anautawala, ufalme ambao yeye ndiye mfalme wa ufalme huo, ufalme ambao si wa dunia hii, ufalme ambao uliandaliwa na unaendelea kuandaliwa na yeye katika ulimwengu wa roho kwa maisha yale ya pili ambayo mimi na wewe inatakiwa tuiandae. Maisha hayo hakuna kiwango cha fedha ili uweze kuyaingia. Maisha hayo hakuna nafasi ya kihuduma ambayo unaweza ukaingia. Maisha hayo hakuna nafasi ya utajiri ambayo unaweza ukaingia nayo. Maisha hayo hatuingii kwa umaarufu. Maisha hayo hatuingii kwa upole sana. Maisha hayo tunaingia kwa utakatifu na kuacha maisha ya dhambi. Ufalme huo watakaa watu ambao wamekubali kuachana na maisha ya dhambi, watu ambao wamekiri jina la Yesu Kristo kuwa ni jina linaloweza kuwasaidia na kuishi maisha yaliyoandikwa sawasawa na agizo lake. Levo ya kuabudu kwenye kanisa dogo au kubwa haiwezi kufanya kuingia kwenye maisha. Levo ya kuabudu kwenye dini ya aina yoyote ile si thamani ya kuingia katika nafasi hiyo. Neno evangelion ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kigiriki. Maana sahihi ya neno hilo katika tafsiri ya Kiswahili tunaita Injili. Lakini tafsiri kwa maneno yote haya kwa maana moja inamaanisha ni habari njema. Habari njema zinazomuhusu Bwana Yesu katika habari ya kufa na kufufuka kwake. Tunapomzungumzia Bwana Yesu lazima tuzungumzie kwa habari ya mauti na habari ya ufufuko. Maana katika hayo ndipo penye sadaka ya maana ilipopatikana ili muokoe mtu mmoja ambaye amelemewa na mizigo ya dhambi. Maisha ya Bwana Yesu yalikuwa ni ushuhuda na chapa ya imani kwa watu wanaomwamini. Maisha ya Bwana Yesu yalionyesha sura halisi ya wapi tunaelekea na nini kifanyike ili tuweze kumkubali. Maisha ya Bwana Yesu yalionyesha wazi ya kwamba utajiri na heshima una yeye, lakini unaweza ukapatikana kwa wale tu waliokubali kubadilika. Mimi niliuambia moyo wangu kwamba nahitaji kubadilika. Nikaketi nikafanya tathmini, kuna mambo gani niliyafanya faida kabla sijamjua Bwana Yesu. Nikafanya tathmini, kuna nini cha maana ambacho nimekipata pale ambapo nilikuwa mbali na Bwana Yesu. Nikagundua nilipata zaidi mambo ya dunia na mambo ya kunipoteza na mambo ya kunifedhesha na mambo ya kuniondolea heshima. Lakini nikafanya tathmini, nikajua ya kwamba kuwa na Bwana Yesu ni jambo la heshima. Kumpokea Bwana Yesu ni jambo la kuwa na hakika ya maisha ya pili. Kumpokea Bwana Yesu ni kuwa na hakika ya ulinzi wa kiroho. Kumpokea Bwana Yesu ni kuwa na tumaini la uzima wa milele. Kuwa na hakika ya maisha hayo ni kukubali Injili kubadilishe. Ni lazima ukubali Injili ya Yesu Kristo aliyoleta duniani Ibadilishe moyo wako. Iko nia ndani yako inahukumu moyo wako, na kila ukifanya tathmini unagundua kabisa unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji kubadilika kwa kuwa karibu na Bwana Yesu, kwa kuachana na maisha ya dhambi, kuachana na maisha ya dini, kukubali kuishi katika misingi ya imani ya Bwana Yesu Kristo. Unao nafasi ya kufanya tathmini ya kiroho hata wewe ambaye uko ndani ya Kristo, ya kwamba toka umempokea Bwana Yesu na wakati huu una level gani ya kiroho? Umefanya hatua ngapi za kiimani? Na wewe ambaye umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, unayo nafasi ya kufanya tathmini. Mungu mwenyewe siku ya sita katika uumbaji alifanya tathmini na akaona kila alichokifanya ni chema. Hivyo nawe siku ya leo unao nafasi ya kufanya tathmini. Ninakukumbusha kwamba bado nafasi ya kubadilika ipo, bado nafasi ya kutubu ipo, bado nafasi ya kuacha maisha ya dhambi ipo, bado nafasi ya kuacha kuzoelea neema ya wokovu ipo. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe mwisho mwema. Mungu akuondolee kila maradhi, Mungu akuondolee kila mateso kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutie nguvu mahali ulipo, akuimarishe tena katika imani na ujuzi wa imani katika Injili na wokovu aliotuletea kwa njia ya imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa ambaye nimekuletea habari njema hii ambayo nimeipa jina Naingia Shambani Campaign. Ikiwa umeguswa na huduma hii, ninakukaribisha tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Unaweza ukashiriki kuifanya kazi ya Mungu kwa mbegu au kwa sadaka yako au kwa kufadhili vipindi hivi, kuwa mdhamini wa vipindi kwa namna yoyote ile, ili watu waweze kufikiwa na Injili kwa njia mbalimbali, waweze kufikiwa na habari njema ziletazo wokovu kwa njia mbalimbali. Basi ikiwa umeguswa, unaweza ukanifuata inbox kwa namba ya simu inaonekana kwenye skrini yako, au unaweza ukaandika neno moja mfadhili, au ukaandika mdhamini. Nitakuelewa ni nini ambacho unania nacho. Mungu akubariki sana.